Bwana Yesu asifiwe sana. Wow, leo ni siku nzuri, jua limechomoza. We thank God. Naitwa Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi. Nimeokoka, Yesu ni mwaminifu katika maisha yangu. Uko mzima lakini. Nakutakia siku ya baraka, Jumapili ya baraka. Wewe ambaye utaweza kufika kanisani, Mungu akubariki, akutende mema katika jina la Yesu. Wewe ambaye hautaweza kufika kanisani pia kwa sababu ya mambo mawili matatu, Mungu pia akutende mema. Ila pia nataka niweze kukupatia neno ambalo litakubariki siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sasa nataka ujue kwamba ndani yako kuna kitu kizuri Mungu ameweka ndani yako. Hakuna mtu ambaye yuko katika dunia hii akae tu a past time eti hana chochote ndani yake. Hapana. Every one of us kuna kitu Mungu amedeposit ndani yako, na ni wewe peke yako utakifanya vizuri tu because ni Mungu amedeposit, na Mungu amekideposit ndani yako kulingana na uwezo ambao amekupatia. So si kitu cha kujiwekelea. Alright? Daudi, ukisoma 1 Samuel chapter 17, hiyo yote inazungumza kuhusiana na wakati ambapo Goliathi ndio huyo amekuja, ameanza kusumbua watu. Daudi naye akasema hapana, huyu ni nani ambaye anakuja kutusumbua hapa? Mtu ambaye hata hajatahiriwa. Goliathi ni mtu ambaye alikuwa anaogopwa sana, lakini Daudi hakumuogopa. Alisema ya kwamba Mungu ambaye alinisaidia nikiwa malishoni nikapigana vita na wanyama, huyu Mfilisti tu huyu ambaye hata hajatahiriwa atatuonyesha nini? Na Daudi akaamua kwenda vitani, lakini Sauli aliogopa, akamwambia, mwanangu, valia haya mavazi. Akajaribu kumvalisha mavazi ya kivita. Daudi akajaribu kusonga kidogo, akamwambia hapana, akavua, akamwambia sijazoea. I love that. Sijazoea. Sikia, Mungu ndiye alizoesha Daudi kupigana vita na wanyama mikono mitupu bila mavazi ya vita, na hivyo ndivyo ambavyo alishinda Goliathi. Nataka kukuambiaje, utashinda your Goliath kwa kwenda vitani vile Mungu alikufunza. Ukiwa original, stop copy pasting. Stop copy pasting. Tembea vile Mungu amekufunza. Zungumza tu vile Mungu amekufunza, vile amekuzoesha. Hapana kujiwekelea sauti ambayo si yako. Hapana kujiwekelea uso ambao si wako. Nenda vile Mungu alikufunza. Be original, mwanaligi. Be original. Hapo ndipo baraka yako ilipo na ushindi wako ulipo. Barikiwa. Amen.